Viongozi bado wanazidi kumiminika kwa boma ya Raila Odinga, ladies and gentlemen, kupatia Raila Odinga pole ya mwisho, lakini kutokana na ile mvua kali inanyesha nchini Kenya, ladies and gentlemen, imekuwa ni vigumu, ladies and gentlemen, watu kuaccess nyumba ya Raila Odinga, lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo viongozi wanafika. Siku ya leo guys, tumeweza kuona Governor Orengo, ladies and gentlemen, ameweza pia kuleta viongozi wakubwa wakubwa kwa boma. Tumeweza kuona Premier Musalia Mudavadi, ladies and gentlemen, tumeweza pia kuona speaker wa bunge ama wa Senate kwa jina Moses Wetangula, ladies and gentlemen, tumeweza kuona pia Kakamega governor kwa jina Fernandes Baraza pamoja na former Kakamega governor kwa jina Oparanya. Guys, tumeona mtoto wa Moi kwa jina Gideon Moi. Tumeweza kuona pia Mr. Atwoli, unaona Mr. Atwoli ule wa what is he saying? What is he saying? What is he saying?
What is he saying?
In whose hand are we safe? Tumeweza kumuona pia vile vile amefika, na pia tumeona pia the former Attorney General kwa jina Amos Wako. Guys, watu ni wengi sana wanazidi kuleta maua kwa boma ya Raila Odinga, yaani mpaka imebidi zile maua zenye zilikuwa zimeletwa kitambo kwa kaburi ya Raila Odinga zimebidi zingine zitolewe zibakie zile mpya, kwa sababu usiku na mchana viongozi wanazidi kumiminika kwa hiyo boma. Unaona? So ladies and gentlemen, wakati haya yote yanafanyika, tunaona Raila Junior ambaye ni the only son mwenye amebaki wa Raila Odinga anapokea wale viongozi vizuri sana, anawapokea wale viongozi vizuri sana, lakini Winnie Odinga wakiwa na Rosemary Odinga, ladies and gentlemen, they have nowhere to be found. Unaona, hawapatikani mahali popote guys, hawapatikani. Sijui Winnie aliendaga wapi, lakini Rosemary Odinga huyo najua ako Uganda, ameenda kunusanusa, ameenda kunusanusa makalio za viongozi wa Uganda. Guys, mumekuwa mkiona guys, huyu jamaa mwenye amekuwa akielezea jinsi ambavyo baba wa hii familia ambaye ni Raila Odinga vile alikuwa poisoned last year wakati wa finals za Premier League. Inasemekana Raila Odinga alikutananga na Michael Omukula ama Mukula mahali wakaona mpira, walikuwa wanakunywa mashampagne na walikuwa na wanawake wawili. So inasemekana ya kwamba Raila Odinga aliwekewangwa sumu ya kumuua polepole, unaona. So na huyo mtu alikuwa ametungangwa na Museveni, unaona. Sasa tangu last year wakati wa Premier League, wakati Premier League ilikuwa inacheza, kumbuka Raila Odinga ni fan wa Arsenal. So Raila inasemekana amekuwa akikufanga tu polepole, amekuwa akikufanga tu polepole, na kwa sababu Museveni wakiwa na hiyo grupu yake ndio walimuua. Museveni wakati alisikia Raila Odinga amekufa, alijifanya amegonjeka. So you can imagine Omukula ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Raila Odinga hakuhudhuria mazishi ya Raila Odinga. Imagine hakukuja kwa mazishi ya Raila Odinga na hajawahi kuja. Sijui alimanage aje kuconvince familia ya Raila Odinga. Imagine gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akabebana na Rosemary ati wanaenda huko hivo Kampala kwa kanisa ya All Saints Cathedral, ati wanaenda kupatia Raila Odinga pole kwa event ambayo ni ya Raila's friend. Like seriously guys, alafu wanampatia hapo hivyo ati kisanamu fulani cha kusalimiana. What kind of friends are those? What kind of friends are those? Mimi nilishangaa sana kuona Winnie Odinga amewacha watu wakubwa wakubwa wakikuja kwa boma yao, ameenda kufuata watu wenye na ambao walikatanga kukuja kuwasaidia kuzika baba yao. Guys, For example, wacha tuseme sasa hii kesi kama ingekuwa ya kwamba kuna mfanyakazi fulani alikuwa anafanyanga mdosi fulani kazi ya kachanga, alafu huyo mfanyakazi baadaye akakuja akakufa, na huyo mdosi hakujua, na amefikishiwa ripoti ya kwamba mtu fulani alikufanga na ameacha watoto wako shule hawana uwezo. Okay, huyo mdosi kwa sababu hakukuja, anaweza tuma mfanyakazi wake aende awaambie wakuje wamtembelee, awapatieko ka kitu, na pia vile vile awa promise pia kuwasomeshea watoto. That one ni kitu inaeleweka, kwa sababu hawa ni maskini na wataenda kwa sababu wanahitaji msaada kutoka kwa yule jamaa, kwa sababu yeye alikuwa bosi wa baba yao ama wa mama yao. Lakini Winnie Odinga, mamillionaires, watu wenye wako na mamilioni, makampuni, billions and billions, unatoka unaenda Tanzania ama Uganda, unaenda kushirikiana na watu ambao inasemekana waliua baba yako. Like seriously, mimi sijaiona kitu kama hiyo. Raila Odinga saa hii for the next one year watu watakuwa wanaenda kwa hiyo boma. Hiyo familia inafaa ikae tu chini, kazi yao tu ni kutulia, watu wakuje wakiwasaidia kufariji hiyo boma. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So mimi nataka niwekee hii video guys, tuisikilize ikiwa na sauti hadi mwisho, alafu tukutane hapo kwa comment section guys, au vipi? Raila Odinga, may your soul continue to rest in peace. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen.
We'll always remember Raila Amolo Odinga as a man who made many, many compromises for the sake of the peace, unity, and security of this country. Very few politicians are capable of doing that. I ran my politics in 2013, 2017, in the same coalition of CORD and NASA respectively. Energetic and dynamic doyen of Kenyan politics. We come here to say to the family that your loss is our loss. Your loss is our country's loss. And it takes generations to breed and nurture a leader of this stature. In my private life as a practicing lawyer, I was many times consulted not only by the fallen hero, but Mzee Jaramogi Oginga Odinga when we were in parliament together. I want on my behalf, on behalf of the National Assembly of Kenya and indeed the entire parliament, as the chair of the PSC of Parliament, with all my colleagues who are here, to wish Baba a comfortable stay away from the bustle and hustle of political life and a peaceful rest in a place where we are all headed. I'm in the process of finishing up my book, and I can assure you that Raila Amolo Odinga will have a full chapter in my book for people to read and appreciate the journey we walk together. Thank you, my brother. Fare thee well.
The loss of a statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. And we really pray that as his soul rests in eternal peace, that God's grace can visit the entire Raila Odinga and Jaramogi family so that the blessings of his hand can manifest as we go into the future.
But the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before he started vying for that position of Africa.
Kumenyesha, nasema hiyo ndio baraka papa. Hiyo ndio nimepanda flower ya mhogo papa. Ujue vile mimi nakula kitu yangu, unajua mambo yangu. Wewe niambie baba,
Wacha huyu ageuke kwanza.
Nyaka tim live kanyo to. Nyaka konyo. Yes. Yeah.
Sawa.
Yes.
Hata na huku kuja hivi. Haya.
Ingia hapa na reverse. Ambia huyo aje
Nani?
Gavana anatoka. Nilikuwa nataka kuingia na ingia huko hii ya bro.
Ng'ano ok dog chien matin no gino ne.
Rudi. Hii ni ya nani? Hii ni ya His Excellency.
Yes.
So ikikaa mbele ya governor iko sawa.
Hii ni ya governor.
Zikikaa pamoja si ni sawa.
Ni sawa.
Hii ni ya visiting president. Huyo wa Ghana.
Haya.
Zikikaa pamoja si ni sawa? Rudi hivyo. Mwambie hata arudi nyuma kwa mwambie arudi nyuma kidogo.
Nani jouru chien matin gino ne. Nani? Nyuma kidogo. Asi kuna jam hapo mbele. Ndio nataka kutoa. Nani? Twende nyuma kidogo kidogo tu. Haya. Nani kuja nyuma kidogo? What? Kukula ni pale. Kukula ni pale.
Rudi tu.
Nani enda tu nyuma.
Hii ni ya president. Kuja.
Nani? Nani? Nane, kanyo pong nani boy.
Weka jambo. Fuata hiyo gari.
Angoja tu kwanza time.
Wewe utagongwa na gari.
Nani twende tu juu.
Wewe rudi nyuma bwana. Ambia hiyo mtu arudishe gari nyuma. Ama akae hapo.
Nani mnafunga hapa?
Nade.
Barabara yote tumeweka ya
Gari yote imejaa barabara.
Na ikelo jam sasa gari malo kucho.
Hivi wuok sani
Kacho mbele kocho pong. Idhi wuok. Ter gari malo idhi wuok. Nani ter gari malo gari gina ne.
Sogari kanyo ne. Aerospace
Ok nyal donjo ka. Ma iwa ni speed.
Sasa huyu name
Ne, my friend.
Dongoke to wakao gavana kaka wate.